For 2 years now. He's here to tell you of his story of survival. We would like to warn our viewers that some of the contents of this story may be disturbing. All right, just give us a few minutes. We're trying to work on that story by Catherine Omwantho, the weekly series of Survivor. Tonight we're looking at a young man who is a heroin addict, a man who has decided to let his life move on. Let's take a look at that story right now.
Heroin addicts can do anything to get high. Each dose is more deadly than the previous one, and it takes a lot of heart and conviction to leave this bittersweet life of destruction.
Naitwa Rafael Mangi. Mimi ni mwathirika wa madawa ya kulevya ninayeendelea kupata nafuu kwa sasa hivi nikiwa nina recovery ya miaka 2. Kwa ile mara yangu ya kwanza nikitumia heroin nilitumia 1999, 2000 kamili nikawa niko highly addicted. Nilitoka kwenye chati ya sigara ya smoking nikaenda katika chati ya chess ile naichoma kwa moto. Alafu nilipotoka kwenye chess nikaona sasa by then nini? Maana nilikuwa sitosheki na ile stima ambayo nilikuwa ninaendelea nayo. Ikanibidi sasa ni inject kwa miezi kadhaa. Kwa siku anaweza jinject pengine kama 5 shoots, ambayo 5 shoot hizo ukiconvert kwa mwezi zinakuwa ni shoot nyingi. Sasa wale hutumia njia zingine, wanasema wanatengeneza kitu kinaitwa kifiniko. Sasa yeye akiwa ni IDUs huwa akijiinject, akitoa ile sindano anaacha kama ka blood spot kadogo hivi, ambapo sasa hako ndo atakazuilia kwamba next time akiwa anajisikia kujiinject atarudi katika the same same point, nayo pia atoe ile kitu, ile blood spot pale, alafu aregeshe sindano ya. Sasa hiyo kitu kama hiyo tumeona katika kwa ma IDs wengi wakiwa wanafanya vitu kama hivyo, na wengi mara sana, sana kwa sana wanatumia hiyo spot moja. Mtu anaweza kuwa anatumia spot moja kwa miezi kama 4 ama miezi 5, ile spot inakwenda mpaka inakuwa ni kubwa kama kidonda, ikiwa still mtu bado anatumia the same same spot, ikiwa yeye anasema kwamba anahifadhi mishipa mingine isifanye nini, asidestroy mishipa mingine. Inapofikia kama wakati kama huo, unaona watu wanakuwa na ile utumizi wa sindano moja. Kama hivi mimi nija kwako, nimetafuta, nimeenda chemist, nimetafuta sindano, nimenyimwa na daktari kule nini, ama watu wa chemist wametunyima sindano, ninarudi maeneo kule kule, ninamwomba rafiki yangu. Kisha nikishamwomba rafiki yangu, nikiwa kama nina uwezo wa kupata maji, nipate maji nioshe. Nikiwa nitakosa maji na hataki zangu zimekuwa kali, inanibidi sasa ninavuta mate kutoka kwa mdomo, nikisafisha ile sindano yangu mpaka nikute hakuna blood spot pale ndani, nitie ile heroin yangu pale, nijiinject. Hasa ikifikia wakati kama baridi kama hii, huwa wanapata tabu sana. Maana mikono yote imeingia baridi. Zile spots ambazo walikuwa wameziweka, zile ambazo ndio ni za kuzifuatia kila masaa akijiinject, zimeblock kwa sababu amepata unyevunyevu. Inabidi sasa mtu anatafuta zile sehemu zilizo na joto ndani ya mwili wake. Na ukiangalia katika sehemu iliyo na joto ya binadamu ndani ya mwili ni kwa makwapa na sehemu hizi za sehemu za siri. Inabidi sasa mtu hawezi kujiinject sehemu ya makwapa. Inabidi sasa mtu anakwenda anatoa suruale, anajiinject ile heroin katika sehemu zake za siri, ambayo hiyo inaweza kuwa ndo very serious mpaka ikamfanya mtu akawa overdose. Wengine wanatoa damu kwa sababu pengine mtu amekosa ile stuff, ile heroin. Inabidi kama mwingine ametumia, anamwambia amsaidie, anamdonatea, anamvutia damu katika ile bomba yake, ile syringe yake, anampatia, anajiinject ile blood yote, anavutia tena damu nyingine, anampatia, anajiinject. By then akiulizwa ni vipi unasikiaje, anasema nasikia nafuu. Kitu kile ambacho kinatufanya ni ile, yani hakuna shtima ambayo tunaosikia, ni vile tu tunakuwa addicted, tunakuwa na ile uzoefu wa kwamba tunataka tutumie ile kitu tu, lakini hakuna shtimu yoyote. Ni ile inakufanya tu unakuwa katika hali nyingine ya kwamba umekuwa tired. Craving nilipata kusikia katika ule mwaka mmoja ile wa kwanza ndio nilipata craving, manake nilikuwa kila nikikaa nikifikiria nikipata pesa huwa tayari akili yangu kitu cha kwanza wakati ule wa nyuma, katika miaka yote ambayo nilikuwa nimeserve from 2000 mpaka 2011, katika huo muda huo ilikuwa nikipata pesa mimi kawaida nakimbilia katika maeneo sehemu ambazo zinauzwa mihadarati. Basi inafikia wakati mwingine once nikiwa napata pesa hivi, roho yangu inakuja katika ile hali kwamba I feel Like nipate ni smoke ama I feel like nipate ni inject. Lakini sasa kupitia hivyo nikawa ninakuja katika group ambayo inaitwa Where Talent Lives pale, nikiomba mawazo, kubadilishana mawazo nao walikuwa wanatupatia mawazo. Elimu nazo pia wapewe hawa wazazi wetu kuhusiana na jinsi gani watakavyokuwa na wale ndugu zetu ama wale ndio marafiki zetu wale walioathirika, kwa sababu mzazi atakuwa yuko pale, lakini sasa akimwona mtoto wake, mwache yule maunga, mwache yule maunga, anamwachilia kijana, anakuwa addicted mpaka anakuwa independence kwenye mambo ya drugs. Yani yeye hashughuliki na chochote, hashughuliki usafi wake, hashughuliki afya yake, hata kula kwake kwenyewe pia ni shida. Mtu akimbilia pengine kula chakula kizuri, pengine ni anunue soda na biscuits, ndio hiyo delicious food nzuri ya mtu kama ID user, wale ma drug user. Hajipatii nafasi yeye mwenyewe kula. Nimejaribu kujivumilia kufanya tu kazi ndogo ndogo ili kujipatia ile lishe yangu, lakini kama ningekuwa ninaweza kurejelea ile kazi yangu ambayo nilikuwa ninafanya kutoka wakati huo, mimi ningekuwa nimerelapse na nilikuwa nimerudia tena katika mambo ya drugs.
Complete recovery from heroin addiction is rare and very hard, especially here in Kenya, because we do not have public rehabilitation facilities where heroin addicts can find medical support and as well as medicine. Heroin addicts cannot afford the high cost of private rehabilitation centers and therefore fall in the same cycle. But for as long as there are people like Raphael who are trying to leave the life of addiction, there is always going to be hope. Catherine Omwando for the Survivor Series.